Naam, barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV, na kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani ambazo zinajiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi kubwa zaidi ni kutazama yale ambayo yametokea kunako viwanja mbalimbali. Tumeona jana kulikuwa na mchezo mkubwa sana pale England ambapo uliwakutanisha mashetani wekundu Manchester United na washika mtutu wa London Arsenal ama the Gunners, ambapo Manchester United waliweza kuibuka na ushindi wa bao 3-2, Ronaldo akiingia kambani mara mbili kwa goli la penalty, lakini lingine la assist tu za kawaida. Sasa hiyo sio issue sana, tuko hapa nyumbani tunafahamu kwamba tarehe 1 kulikuwa na mchezo wa NBC Premier League ambapo uliweza kuwakutanisha Simba Sport Club mabingwa watetezi dhidi ya watoto wa Geita Gold wachimba madini wale, na mchezo huo pia ulikamilika kwa bao 2-1 na Simba kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Sasa tukio ambalo litokea na kusumbua kidogo kwenye vichwa mbalimbali vya magazeti lakini pia vyombo vya habari mbalimbali ni goli ambalo lilifungwa na mchezaji wa Geita Gold na ikaonekana alicheza faulu kabla ya kufunga bao lile, akionekana kumchezea faulu Shomari Kapombe. Kumbuka pia mchezo huo uliochezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sasa ishi imekuwa kwa baadhi ya marefa lakini pia wachambuzi wa soka hapa nchini kidogo wamekuwa wakichambua vitu ambavyo kwa upande fulani tunaweza tukasema sio. Kwa mfano goli lile pale wachambuzi wamesema ni goli, lakini ukitazama vizuri lile sio goli. Na hii kutoka kwa moja kati ya wachambuzi wa soka wakubwa hapa nchini Tanzania, nikimzungumzia Faham Jeyara, ameweza kuzungumza yake. Nasema kwenye uandishi wa habari kuna msemo maarufu unasema there is no apology for good journalism, ikiwa na tafsiri kwamba hakuna msamaha kwa uandishi mzuri. Uandishi mzuri ni kuwa mtulivu, kuchambua tukio bila kubebwa na upepo, kisha kuwalisha watu kitu sahihi. Ukifanya hivyo basi kwenye uandishi hutoomba radhi. Baada ya kutazama tena kipande hiki kidogo cha video na kutazama marejeo ya mechi hii, nikagundua ni kweli Kapombe alisukumwa, ndiyo maana mchezaji wa Geita akatoa fair play. Sasa ukipitia Fundamentals of Journalistic Values, naomba niwaombe radhi watu wangu ambao kwa namna moja ama nyingine waliumizwa na uchambuzi wangu ambao haukuwa sahihi kuhusu tukio hilo. Naomba radhi pia kwa waamuzi wa mchezo ambao kwa namna moja ama nyingine ni kama nimewakosea heshima kukosoa kazi yao sahihi. Ni kawaida kukosea na ilikuwa siku mbaya tu kazini. Niwie radhi watu wangu. Mwisho tunakuomba usiache kufuatilia kile ambacho ni kizuri pia kupitia Talent Online TV. Hapa tunakusogezea habari za michezo na burudani, na kubwa zaidi ni kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na YouTube. Basi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kumbuka ni Talent Online TV. Asante wewe pia ambaye umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Tukutane tena kwa wasaa mwingine. Asante.